Kama hivi nafikisha ujumbe leo kwenu ndio kuamua masuala ya dini, hapana. Yaani kuiingiza teknolojia iamue masuala ya dini. Mfano leo maskini Waislamu wanagombana kupitia ishu za miandamo ya mwezi. Kuna ambao baada ya teknolojia hii kuanza kupamba moto miaka 1980 mpaka 2000, kuanzia 2002 hapo kuja juu, walihama kutoka kwenye asili ya Allah, kuacha asili na kwenda kwenye teknolojia, na wakaanza sasa safari hii kutumia teknolojia kuangalia mwandamo wa mwezi. Wapo mataifa mengi yanafanya hiyo njia, lakini kuna ambao wao hawakuchukuliwa na fitna ya teknolojia, wao wamebakia katika asili, hawataki kuendana na nini, kuichukua teknolojia ije iamue ibada zetu. Lakini kuna kuendelea pia, itafika hatua mtu leo akishaachika kwenye ndoa atapimwa tu ujauzito na ataambiwa hakuna haja ya kukaa tena eda, kwa sababu tuna teknolojia inayotambua kwamba huyu mtu ni mjamzito ama sio mjamzito. Ndicho ambacho kinafuata baada ya kuwa tunaendelea kuikaribisha ndani teknolojia zaidi. Kwa hivyo hii ndiyo Dabbatul Ardhi. Electromagnetic wave ndiyo Dabbatul Ardhi. Teknolojia ndiyo sanamu lake. Kwa ujumla tunaita mnyama wa ardhini. Kwa mtizamo wetu sisi wana Islamic eschatology. Nawe pia huenda ukawa na mtazamo wako, lakini wetu ni huo, na Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi kuliko chochote kile. Lakini tukasema tueleze mtizamo wetu juu ya Dabbatul Ardhi ni nini, na sasa hivi imeshatokea tayari. Ile dalili ya pili ambayo Mtume akasema inafuatana nayo ya jua kuchomoza magharibi, pia inshallah tutaizungumza kwa sababu imefungamanishwa na milango ya tauba kufungwa. Mtume anasema tendeni matendo mema yote, fanyeni kheri kwa wingi, fanyeni msamaha kwa wingi pia kwa Allah kabla jua hajachomoza magharibi. Allah anasema jua, yani itakapofika ishara yake hiyo, haitomfaa muumini kuamini kama hakuamini kabla. Kwa hivyo inshallah tutaizungumza katika kipindi kijacho. Dalili hiyo pia imeshatokea ila haijakamilika, ndio maana milango ya tauba haijafungwa, bado ipo wazi, lakini hivi karibuni itafungwa baada ya kukamilika. Itatokea lini? Itakamilika lini na imetokea tokeaje? Tutazungumza katika darasa inayokuja insha Allah. Kwa leo yalikuwa ni haya. Tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na athari za Dabbatul.